Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo tunakutana hapa kupeana mastori ya town, Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch na wengineo kibao. Sasa leo habari ya leo nimeweza kukuandalia kuhusiana na Diamond kuweza kukubali ombi la kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua heka heka za hapa na pale, na pia watu wengi kipindi hiki ndio wanakuwa karibu sana na Mola wao. Sasa kipindi hiki ni kwamba watu wengi wanafanya maamuzi ambayo ni maamuzi ya muda mrefu na maamuzi ya kuwa na mtu ambaye ataweza kusimama katika maisha yao. Sasa Diamond tunaona ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akizungumziwa kuhusiana na jambo hili. Je, kweli linaweza kutokea? Basi ungana nami mwanzo mwisho kufahamu nini ambacho nimekiandaa siku ya leo. Tanasha Donna Oketch wakati anafika hapa na tuliweza kuona mapokeo mazuri sana na aliweza kufanya vitu vingi, lakini tukio kubwa la kupewa zawadi ya gari aina ya Prado ilikuwa ni zawadi ya Diamond kwa Tanasha baada tu ya kuweza kupata ujauzito, na hii ilikuwa ni zawadi kubwa sana, na tunakumbuka Mama Dangote naye pia aliweza kupewa zawadi ya gari. Sasa tunakumbuka hizo moment ambazo Tanasha alikuwa hapa na kuweza kupewa zawadi kubwa kubwa kama hizo. Tunakumbuka hata Wema Isaac Sepetu alisha kupewa yani hiyo zawadi ya aina hiyo, lakini sasa hivi tunakumbuka kipindi Tanasha wakati anapewa zawadi hiyo. Hii ilikuwa ni zawadi kubwa sana ya Diamond kuweza kumpa Tanasha, na zawadi hiyo alimpa kwa sababu aliweza kupata ujauzito wake. Na baada tu ya maandalizi hayo kukamilika na sherehe kufanyika, baada ya hapo tukaja tukaona Naseeb Junior aliweza kuzaliwa, na hili ilikuwa ni shamra shamra ya familia nzima, lakini pia Mama Dangote alifurahi sana. Tuliona kwa mara ya kwanza Diamond akimpa Mama Dangote zawadi ya gari aina ya VX, au sio? Sasa ilikuwa ni brand new na kiukweli ni gari ambazo kiukweli zina thamani ya milioni 200 za Kitanzania. Sasa ni kwamba Mama Dangote baada ya kufanyiwa vile, ni kiukweli iliweza kumwingia moyoni sana, lakini pia anakumbuka vizuri kwamba Diamond ndiye mtu ambaye kiukweli anamtegemea katika maisha yake, lakini pia ni mtu ambaye kiukweli ameweza kusafa naye katika miaka ya nyuma kabla hajawa maarufu na mpaka sasa hivi ana jina kubwa. Lakini ni kwamba Mama Dangote kiukweli aliweza kufanywa interview hapa juzi na kuulizwa lini ambapo Diamond atakuja kuoa. Akasema kiukweli mimi mwenyewe ninaomba siku moja kuona Diamond anaweza kufunga ndoa na mwanamke na pia kuweza kuanzisha familia, kwa sababu ni heshima kubwa sana kwa Diamond kuweza kuoa, kwa sababu tunajua familia yetu sio wengi sana. Kwa hiyo tunatamani Diamond akioa ili mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini pia ni Diamond yeye mwenyewe tu kukubaliana tu na ushauri wa mama yake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba yeye umri wake sasa hivi unaruhusu, lakini pia uwezo wa kufanya hivyo anao, na kwa sababu pesa zipo na ana crowd ya watu kibao inamtegemea nyuma, lakini pia ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana, kwa anaweza kufanya kitu chochote pasipo kutumia nguvu sana. Kwa hiyo sasa ni kwamba Diamond inawezekana atakuwa amekubaliana na ombi hilo la Mama Dangote kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch kutokea pale Kenya 254. Na hii sio kwamba anaoa tu au ameweza kujifurahisha labda anaoa, bali kuna viashiria au kuna visababishi ambavyo vinamfanya Diamond aweze kufanya hivyo. Cha kwanza kabisa ni kwamba ameweza kumzalia dume la mbegu. Huyu si mwingine ni Naseeb Junior ambaye anafanana copy and paste na Diamond. Kitu hichi ambacho kiweza kufanya kitu hicho kuwa rahisi na kuweza kukubaliana na ombi hilo pasipo kuwa na shaka aina yoyote, kwa sababu anajua jembe lake Naseeb Junior ni kama yeye. Lakini kitu kingine ni kwamba hata mama yake mzazi amesema kabisa kwamba hapa bwana hatujapigwa, na hapa kwa kweli naomba utulie mwanangu uweze kufanya mambo yako vizuri, kwa sababu tunajua ukiwa na mke ambaye kiukweli mnaendana na mnaheshimiana, basi safari yako inaweza ikawa nzuri zaidi, tofauti na yule mtu ambaye bado hajaanzisha maisha ya ndoa. Sasa kwa kipindi hiki tunaona Diamond anasakamwa sana katika mitandao ya kijamii, haoi, akishakuwa na mwanamke anamkimbia. Tunaona wengine wanasema kwamba anafanya vitu ambavyo kiukweli siwezi kuvizungumzia hapa, lakini ndivyo shutuma zinazomkabili Diamond. Sasa kwa kipindi hiki inamaanisha kwamba lolote linaweza likatokea, na nishakwambia hapo awali kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu Diamond ni mtu asiyetabirika na anaweza kufanya kitu chochote pasipo kutegemea.
Na kingine ni kwamba rekodi yake pia inambeba kutokana na jinsi ambavyo anafanya vizuri katika muziki wake, na ina imani kabisa katika upande wa wakwe zake kule Kenya watakubaliana na hilo jambo, na imani kabisa hawana shaka yoyote na pia hawana uhasama wowote ule kati yao pamoja na Diamond. Kwa Mama Dangote na Uncle Shamte pengine wanaweza kusimamia hii issue na kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri. Lakini sasa ni kwamba wakifanya hivyo pia inakuwa ni mwiba kwa upande mwingine, kwa sababu tunaona Hamisa Zari ni kama sasa akiolewa Zari na Tanasha, pengine wao pia wanaweza pia wasipate hisani kwa sababu anayetambulika ni aliyeko kwenye ndoa. Kwa hiyo kama atafanya hivyo basi itasababisha kwamba hawa wengine kikweli waweze kutafuta mlango mwingine kuweza kupata misaada ya hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha ya wale watoto. Lakini pia nakukaribisha tena katika familia ya Mtoto Media. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.